Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Sasa leo tuko hapa kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi la ofisi hii ya Tume ya Uchaguzi, na lengo la serikali ni kuimarisha mifumo ya demokrasia na utawala bora nchini. Moja ya maeneo muhimu kabisa ya demokrasia ni Tume ya Uchaguzi. Kwa hivyo walivyokuja kwangu kuniomba kwamba wapate jengo lenye hadhi ya Tume ya Uchaguzi, sikusita hata kidogo kuitaka Wizara ya Fedha itenge fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili ambalo kwa kweli litakuwa limekidhi haja iliyokuwepo. Sote tulikuwa mashahidi kwamba Tume ya Uchaguzi ilikuwa inafanya kazi katika mazingira ambayo hayakuwa rafiki kwao. Sote ni mashahidi kwamba kwa jengo hili tunavyoliona sasa tutakuwa tumeimarisha kwa kiwango kikubwa mazingira ya kazi ya Tume ya Uchaguzi. Mimi nimefurahishwa zaidi na kwamba jengo hili litakuwa ni kama kituo kimoja cha shughuli zote zinazohusiana na uchaguzi, one stop center. Nichukue fursa hii baada ya maelezo hayo mafupi kutoa shukrani zangu za dhati kwa Makamu wa Pili wa Rais kwa kusimamia vyema zoezi hili. Nimshukuru Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili kwa usimamizi wake mzuri.
Ni Mheshimiwa Rais, ujenzi wa jengo hili sasa unakwenda kuweka historia nyingine kwenye eneo hili la Tume ya Uchaguzi Zanzibar, kwenye serikali yako hii ya awamu ya 8 ya kuendelea kujenga majengo makubwa ya kisasa na yenye miundombinu yote inayostahiki kwa mujibu wa viwango vya kimataifa. Naamini tume yetu hii sasa itaweza kufanya kazi kwa misingi ambayo imewekwa kisheria, lakini kwa kuzingatia matakwa ya sheria yetu ya Tume ya Uchaguzi na matakwa ya sheria Zanzibar. Naamini watendaji wetu sasa hawatapata bughudha ya kwenda kuhama na kuhamia hapa na pale. Sasa watastiki hapa na mambo yao yote watayafanya hapa kwa ufanisi mkubwa. Mheshimiwa Rais, kwa hakika tunakushukuru sana, Mungu akubariki sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, jengo hili lina ghorofa 4 ambalo lina majengo mawili makubwa. Jengo la kwanza ni kwa ajili ya afisi ya Tume ya Uchaguzi na jengo la pili ni kwa ajili ya huduma za uchaguzi. Jengo hili lina muonekano aina moja, lakini majengo haya ni majengo pacha, yamechukua eneo la mita za mraba 1910. Wa jengo hili umeandaliwa kwa umakini mkubwa kwa kuzingatia mahitaji ya sasa na ya baadaye ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Mradi huu unatarajiwa kuharimu jumla ya Tanzania shilingi bilioni 11 milioni 320 na 100,990.2 kwa mujibu wa mkataba huu, ambapo fedha zote hizo zinalipwa kupitia mfuko mkuu wa serikali.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.